Yes, bwana mtazamaji Bona TV, it's another beautiful time tena tumekutana hapa. Niko na mmoja wa wachekeshaji kutokea kwenye lile jukwaa la Cheka Tu. Kuna viclip ambavyo vinaendelea mitandaoni vina trend trend sana, usijione kama ndo ile. Mzee, inakuwaje?
Hiyo maniga say, we umeiona hiyo? Umeiona hiyo? Umeiona hiyo? Umeiona hiyo?
Tumeiona. Mimi nataka leo ujitambulishe kwa majina yako kamili kabisa, kutokana na watu wanavyokujuaga, sijui kauli zako zile mapenzi, sijui na vitu kama hivyo. Mimi nataka leo watu wakujue jina lako kamili, unaitwa nani na umezaliwa wapi?
Naitwa Juma Omari Laurenti, nimezaliwa Mwanza, Tanzania, Kirumba, hospitali ya Seketule. Ndio hivyo sasa hapo.
Situation za paka wewe kufikia hapo kuanza kuchekesha na kujijua kama una kipaji hicho, kilitokea wapi? Ilianzia wapi?
Mimi ni mjinga tu. Mimi ni mjinga tu. Kwa hiyo mimi sikusema kwamba eti sijui kuna mtu nilisema mimi najichekesha kwa sababu ilikuwa nikiongea watu wanacheka, nikifanya vitu ujinga wanacheka. Kwa hiyo nikaona kwamba mbona naweza kufanya hiki ninachokifanya. Na nilikuwa natamani sana kufika mbali. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi kama wewe unanijua, unajua na misemo yangu, kwa hiyo naifanya jisikie vizuri kichizi mwanangu.
Inasemekana kwamba mashabiki wako wengi sana ni watoto wa kike. Unahisi ni vitu gani ambavyo wao wanavipenda sana kutoka kwako? Labda
Wanapenda mpenzi kimapenzi, tunapenda kimapenzi. Yaani ngoja nikwambie, wanawake wanapenda ujinga. Ndio nilichokigundua. Wanawake hataki, kuna mtu anachungulia bana.
kuna kitu alikuwa anatafuta.
Oh, umeona? Nini? Kahera. Mimi wanawake wanapenda ujinga. Wanawake wanapenda, yani ukiwa funny uwachekeshe, uwape, uwafanye wafurahi. Kwa hiyo mimi ni wananipenda kwa sababu nawachekesha sana. Kwa hiyo na mimi napenda wanawake. Ndio maana nafurahi wakinipenda pia.
Upo kwenye mahusiano kwanza?
Hapana bwana.
Usitaki kutudanganya bwana.
Sipendi, mimi bado mdogo, mimi sipendagi mapenzi, yani wanani najisikia vibaya sometimes mpaka allergy najisikia kwa sababu ya wanawake. Kwa hiyo mimi siko kwenye relationship. Umeona? Sina mpenzi kaka. Kama yupo anitafute sasa hivi. Njoo Instagram DM JolMaster DM, I will text you. I will answer you.
Kwa hiyo katika maisha yako hujawahi kuingia kwenye mahusiano, hujawahi kuwa na mpenzi au ikoje unavyoniambia hauna mpenzi?
Nilishawahi kuwa kwenye mahusiano ila siapagi priority sana mambo ya wanawake. Mimi ni mtu wa kazi, mimi ninafanya kazi zangu.
Kwa hiyo ex wapo lakini.
Ex wapo. Lakini ndio maana nimekwambia kama mimi sio mtu wa wanawake. Yaani mimi sio mtu kwamba eti napenda mademu, kwamba ndio wanawake ndio wanatawala akili yangu. Kinachotawala akili yangu ni kazi yangu ya comedy. Kwa sababu ndio inayonifanya hao wanawake wananipenda. Kwa sababu mimi ninachojua wanawake wanakupenda kwa sababu una trend, kwa sababu ninawachekesha. Lakini nikipanda kwenye stage ya Cheka Tu siku moja afu nisichekeshe, hata kuja kunifuata.
Haujawahi kukutana na challenge kwamba oh mimi nakutaka na vitu kama hivyo?
Zipo nyingi na ninaruhusu waje wanifate.
Unaziepuka vipi?
Kwa sababu kwa nini usi express feelings zako? Kama mimi naweza nikakumfuata msichana nikamwambia nakupenda, kwa nini usiniambie unanipenda?
Hivi unavyofuataga msichana alafu anakutolea njiani kwamba sikutaki, haiwezekani. Unakuwaga ni mtu wa aina gani kwenye motion gani?
Naumia kama binadamu mwingine. Kama unavyotongoza unakataliwa, na mimi ninavyotongoza nikikataliwa naumia vile vile kama binadamu wa kawaida.
Sawa, watu wanakuwaga na stress, mwingine anapenda kusikiliza muziki, mwingine anataka kufanya hivyo. Wewe unakuwaga kwenye situation gani?
Mimi nachekesha tu, naongea ujinga. Ndio sasa ngoja nikwambie, ukiniona mimi na stress, nenda kwenye Instagram yangu angalia. Mimi narekodigi ujinga. Yaani nikisha kuona mwanangu nimeumia hapa nafanyaje, kuna vitu vinani stress, na rekodi tu ujinga. Kwa sababu ndio kinachonipa furaha.
Hivi nikikupa milioni 1 unaweza kugawanya shilingi ngapi shilingi ngapi kwa ex zako ikaisha?
Kaka. 1000 moja. 1000 moja.
1000 moja. Milioni ni wengi sana.
Hamna, ni wengi ambao ni wachache.
Okay, sawa. Sasa mimi nataka kujua kitu kimoja kwenye Cheka Tu ile stand up comedy. Kuna vipato ambavyo mnakuwa mnapata nyinyi comedians wengine au inakuwa mnaitumia kama platform?
Vipato tunavipata. Kama hivyo tunalipwa, ukiperform nini unalipwa fresh fresh, au kuna hizo umetunzwa, kuna hizi endorsement deals kama hivi zinavyokuja. Kwa hiyo tunapata kipato kupitia huko, but Cheka Tu kama Cheka Tu inatulipa fresh.
Hivi kuna mastaa wa kike ambao wanakutafutaga bwana, mwanangu hii umeua sana hii wewe. Wapo wanakutafuta kama nani na nani?
Wengi sana, wengi sana, wengi sana. Ambao siwezi kuwataja. Sio yani huwezi kumpa yani kwa sababu wenyewe kwenye interview zao hawanitajagi. Kwa nini mimi pia niwataje? Lakini na heshimu na appreciate kwa mchango wao ambao wanaonesha kunipenda na kunifuata na kuniambia wananikubali. Lakini sio sasa kama wananikubali kwa sababu kwenye interview zao wanitajaga na mimi siwataji vile vile.
Hivi mwanangu wewe ni type ya mwanamke gani huwa ndo inakuvutia zaidi? Yaani kunaga mwanamke huyu no.
Mweupe, ana kalio, ana hips nzuri. Hivyo.
Wema Sepetu kuna kipindi alikuwa na mwili sana, sasa hivi amepungua. Wewe upo wapi? A kule au B?
Niko A wa zamani. Hivyo.
Kwa sasa hivi wewe Wema umfuatilii kabisa au?
Namfuatilia, namkubali. Yani Wema ni moja kati ya wanawake ambao nilikuwa nawapenda sana.
Kitu gani ambacho kinakuvutia kipindi hiko kwenye A?
Kalio bana. Unachaje kutamani kalio?
Kwa sasa hivi
Acha bana kunichonganisha na Wema Sepetu bana.
tunatoa tu maoni kaka.
Na maoni hapo, lakini sasa usinichonganishe naye. Hivyo nampenda sana Wema Sepetu, nampenda sana. Kimapenzi.
Yeah?
Kimapenzi. Sasa ndugu yangu mimi na wahi kidogo.
Tuwaage basi wale.
Yo manege say, yo manege do. Wewe umeiona yo manege say. Penzi kimapenzi, nakupenda kimapenzi. Bona TV. Wewe umeiona hiyo?